Ujambo mwana Udambwi, karibu sana ndani ya Udambwi Media. Na hii leo tunaendeleza pale tulipoishia katika simulizi yetu tamu kabisa inayomhusu Cinderella mrembo kipofu. Na hii ni sehemu ya tatu. Nikumbushie kwanza tulipoishia sehemu ya pili. Pendo alifika kutoka kule nyumbani kwao akiwa amembeba mwanae Cinderella mgongoni, na alitoka kule akiwa amemwambia mama yake maneno mazito sana. Tuendelee basi sehemu ya tatu. Alipofika nyumbani kwake Pendo aliingia chumbani kwake, huko alimlaza mwanae kitandani, kisha akaenda zake polini kwa ajili ya kutafuta kuni kwa ajili ya kuandaa chakula. Wakati anarejea nyumbani, huko njiani alikutana na mama yake mkwe. Pendo alimsalimu kwa heshima mama huyo, lakini hakuitikia salamu. Zaidi aliishia kufyonya huku akisema maneno mengi makali ya kumkashifu. Unamwamkia nani kenge wewe? Umemlaghai mwanangu mpaka kukuoa bila ridhaa yetu. Unafikiri utapendwa na nani? Una nini wewe mwanamke lakini eh? Mpaka umefanya mwanangu anisikilizi, asikilizi matoka yangu kabisa eh? Sasa nakwambia hivi, mimi ni mzazi wa Madu. Nataka umwache Madu mara moja, tofauti na hivyo utakuja kujuta maisha yako yote, alisema mama mkwe wake na Pendo, tena kwa jazba ya ukali na sauti ya juu. Pendo aliumizwa sana na maneno hayo ya mama yake. Hakusema chochote, bali alidondoshwa tu na machozi mengi. Alikosa mtu wa kumfariji na kuweza kumjibu kitu chochote mamake mkwe. Lakini kabla hajaondoka Pendo, ghafla alifika Suzi. Hapo kwa dharau alimnyodoa Suzi, naye hakusema chochote. Pendo hakujibu salamu ya wifi yake. Zaidi aliendelea tu kudondokwa na machozi huku akilia kimoyomoyo kwa uchungu. Wakati Pendo analia, Suzi alimtazama mama yake na kisha kusema, "Mama, unajua kama huyu mkweo siku hizi kaota pembe sio siri. Huwezi amini kaka anatoka shamba anakuja nyumbani kutwa nzima kashinda shambani, jua lake, upepo wake, vumbi lake, lakini akifika nyumbani hakuti chochote kwa ajili ya kula. Ndo niambie huyu mwanamke kaoa kaolewa," alisema Suzi huku akimwambia mama yake. Mama Suzi naye alipoyasikia hayo maneno alijifanya kushtuka na kwa hakika na kwa hamaki kubwa akasema, "He, sasa hivi hujafika. Nilikuwa namwambia kuwa yeye si chaguo letu, nikiamini kabisa mwanangu kakosea kuoa. Siku zote mabinti wa kijiji cha Mazinge hawajui kuishi na wanaume kabisa, mwanangu Suzi. Sasa ndio haya yamempata Maduhu. Tulimkataza lakini hakusikia." Ili hali muda huu Pendo alikuwa ameinamisha tu uso wake chini huku mzigo wa kuni zake ukiwa pembeni yake, ambapo baada ya kusema hayo mama huyo alimgeukia Pendo kisha akasema, "Mwali, sasa umefika muda wa kuondoka katika familia hii." Alisema hivyo hapa sasa Pendo aliinua uso wake ambao umejaa huzuni kubwa, machozi yakimtoka, akauliza, "Sasa mama, mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi mimi? Na vipi kuhusu hii damu yenu?" I say. Pendo alivyosema maneno hayo, mamake mkwe alimwijia juu, halafu uso akamsogelea, akaanza kumjibu, "Utajua mwenyewe, kwani una kwenu? Na ni nani aliyekuambia kwamba katika ukoo wetu aliwahi kuzalia mtoto kipofu? Ondoka zako, hapa sio kwenu, acha uchulo, sisi hatuna pa kukupeleka, we ondoka tu." Maneno yale yalizidi kumchoma Pendo moyoni mwake hadi akajikuta analia kwa sauti mno.
kama mtoto mdogo. Alhali muda huo huo mama yake mkwe pamoja na wifi yake waliondoka zao wakamwacha pale peke yake, huku akicheka kwa vicheko akigonga zao mbata. Pendo alilia sana. Hapo aliamua kukaa chini ili ajitulize maumivu kidogo, kisha amke aende zake nyumbani. Lakini alipokuwa chini ya mti, ghafla alihisi maziwa yalikuwa yamejaa kwenye matiti yake, hivyo aliamini kuwa mwanae Cinderella atakuwa ameamka. Mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa. Alizianza hatua kuelekea nyumbani, lakini punde si punde Maduhu alikuwa ashafika nyumbani kabla ya mke wake Pendo. Alipoingia alimkuta mtoto Cinderella akilia kwa sauti, hivyo wazo lake la kumuua Cinderella lilimjia akilini. Aliona ni bora amuue Cinderella ili kuiondoa aibu alokuwa nayo pale kijijini. Alikwenda kuchukua panga na kuingia chumbani. Alifika akamtazama Cinderella kisha akaanza kuhesabu. 1, 2, 3 ili aweze kuinua panga juu amkate. Ghafla ilisikika sauti ya Pendo. Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Usimuue mtoto tafadhali mume wangu. Ni bora ukaniua mimi tu. Anakosa gani huyo mtoto? Usimuue mume wangu tafadhali, niue mimi. Utaniumiza sana. Niwe tu mimi, mwache hai Cinderella wangu, alisema Pendo huku machozi yakimtoka. Jamani, Pendo alilia kwa huzuni sana, maana angechelewa tu kidogo mwanae Cinderella alikuwa akiuawa na baba yake mzazi Maduhu. Hivyo hapa ndio mwisho wa stori yetu sehemu ya 3. Je, inavyoendelea sasa tutajua, je, Pendo atafua dafu kwa kupambana na ndugu wa upande wa mume wake ambao wanamjia juu kwa maneno mengi? Je, Cinderella atapona dhidi ya baba yake ambao anataka kumuua au itakuwaje katika sehemu ya 4? Usikose kutufuatilia, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili upate stori zote kubwa zilizokwenda headline.
Buraza kitajiri wa Kigoma aka niite Mobimba Mobix. Niko na Udambwi Media ndugu yangu, ukiingia pale kwenye Udambwi kwenye media au sio bwana, unaingia pale moja kwa moja pap na kuonyesha moja Udambwi Media, unaingia unatuangalia pale, unatuangalia pale, unatusema, unatutazamisha pale, unatizamisha pale, alafu ukimaliza kutizamisha una subscribe unabonyeza pale kakengele tayari, kila taarifa ya kusema ya Udambwi Media unaipata. Ewe kaa na sisi Buraza kitajiri wa Kigoma. Mwa.